Usitazame udhaifu wangu, lakini Yesu, nilicho nacho ni damu yako inayonena mema. Ninakuomba kwenye ibada ya leo, tenda neno ambalo kila atakayeliona kwenye maisha yangu, hata niona mimi, atakuona wewe. E Bwana, niko hapa, sikia maombi yangu. Hebu nenda mbele za Bwana, mwambie Mungu kwenye ibada hii nitendee jambo. Nenda tu mbele za Bwana, nenda tu mbele za Mungu, mwambie Baba, niko hapa. Unajua pale nyumbani nilikotoka, unajua kwa habari ya mapito yangu, unajua kwa habari ya shida yangu, unajua kwa habari ya changamoto iliyoko mbele yangu, unajua kwa habari ya uzao wangu wa kiume na wa kike, unajua kwa habari ya pito ninalopitia. Nimekuja kama nilivyo, nimekuja na madhaifu yangu, nimekuja na huu mzigo. Yesu, kwenye hii madhabahu ninakuhitaji kuliko kipindi chochote. Mwambie Yesu, katika hili ninakuhitaji kuliko kipindi chochote. Ninahitaji mkono wako kuliko majira yoyote, giza lolote lililoko mbele yangu, changamoto yoyote. E Bwana, ninaomba shuka, shuka na nguvu zako, shuka, shuka, shuka. Mwambie Bwana niguse, mwambie Yesu nahitaji kuguswa. Yawezekana wanadamu wamenigusa na maneno yao, nimeteseka, nimeumia, lakini kwenye ibada hii Yesu niguse, Yesu niguse, Yesu niguse. Mwambie niko hapa, niko hapa Yesu, niko hapa, sina msaada mwingine katika hili, na ijulikane ya kwamba wewe ni Bwana na hakuna kama wewe. Katika jina la Yesu Kristo Baba nimeomba na kuamini, wote tuseme amen. Hebu piga makofi mbele za Mungu aliye hai. Naomba ukae kwa unyenyekevu mbele za Mungu aliye hai, kwa unyenyekevu. Hayo maombi ulioomba ya connect na ujumbe huu naokupa sasa. Chukua diary yako, kama ni notebook au mahali ambapo unategemea kuandika siku ya leo, na andika kichwa hiki: maombi ya kushughulika na vita ya toka tumboni. Maombi ya kushughulika na vita ya toka tumboni. Maombi ya kushughulika na vita ya toka tumboni. Kitabu cha Mwanzo ile sura ya 25 na ule mstari wa 21 mpaka wa 23. Kitabu kile cha Mwanzo 25 mstari wa 21 hata ule wa 23. Mwanzo 25, 21, 23. Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa, naye Bwana akamwitikia, na Rebeka mkewe akachukua mimba. Watoto wakashindana tumboni mwake, naye akasema, ikiwa ni hivi kwafaa nini? Akaenda akamuuliza Bwana. Mstari wa 23, Bwana akamwambia, mataifa mawili yamo tumboni mwako, na kabila moja litakuwa hodari kuliko la pili, na mkubwa atamtumikia mdogo. Sema amen. Katika maisha tunayoishi, amini ya kwamba kila kinachotokea kwenye maisha yako kinaanzia ulimwengu wa roho. Kila kitu kinachotokea kwenye maisha yako na kinachoendelea saa hii lazima kianzie kwenye ulimwengu wa roho. Na ndio maana kwenye maisha yako unahitaji sana kujua ulimwengu wako wa roho, kwamba ni nini unachosema, ni nini kinatokea kwenye maisha yako, ili ujue namna ya kuomba. Namba moja. Namba mbili, ikiwa umefanikiwa Iko sababu ni kwa nini umefanikiwa. Si kwa bahati mbaya, ni ulimwengu wako wa roho unajua ni kwa nini umefanikiwa. Na hata kama saa hii unapita kwenye kifungo, ujue ulimwengu wako wa roho unajua ni kwa nini unapita kwenye hicho kifungo. Hakuna jambo lolote jema ama baya linalotokea kwenye maisha yako ambalo halijaratibiwa kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kama umefanikiwa, ujue kabisa ulimwengu wa roho umehusika kabisa. Vitu havitokei bahati mbaya, vitu vinakuja kwenye maisha yako kwa kusudi na kwa mpango kamili wa Mungu aliye hai. Kwa hiyo lazima ujue kabisa kuna vitu ambavyo vinaendelea kwenye maisha yako havikuja kwa bahati mbaya, ila vimeratibiwa kwenye ulimwengu wa roho. Na ukishajua ni lazima uombe katika jina la Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Nisikilize, nizungumze na wewe. Habari niliyoisoma ni ya mtu mmoja anaitwa Isaka na mke wake Rebeka. Tunazungumza vita ya toka tumboni. Hawa watu wameoana, na walipokuwa kwenye ndoa yao wakaanza kuona kama wanakawia kupata mtoto. Sasa jambo la kwanza hawa watu wanachotusaidia nalo, wakaingia kwenye maombi. Jambo la kwanza na la msingi, changamoto yoyote ikiinuka kwenye maisha yako, usianze kuangalia mwanadamu, usianze kuangalia mtu awaye yoyote, kimbilia kwa Mungu aliye hai katika jina la Yesu. Hii itakusaidia, itakusaidia. Kuna watu wengi wamekwama kwa sababu vita ilipokuja hakuona Mungu, lakini alianza kutafuta watu, alianza kutafuta namna ya kutoka. Sikiliza, usizitumainie akili zako mwenyewe. Hawa watu wamefika mahali wakaona yeye na mke wake waende kuomba. Na mimi nataka nikwambie, chochote kilichozaliwa kwa maombi kinalelewa na kuatamiwa kwa maombi mpaka kizaliwe katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Jambo lolote ambalo unataka litokee kwenye maisha yako, hakikisha kabisa unaliweka kwenye maombi, na kwenye hayo maombi unaliatamia mpaka litokee, na umshukuru Mungu. Na chochote kilichozaliwa kwa maombi huwezi kushindana nacho, maana Mungu anahusika kabisa. Jina la Bwana libarikiwe. Hawa watumishi wakaenda kwenye maombi. Sasa mimi nakuomba katika ibada hii na katika dakika hizi chache ninazoongea nazo, jitahidi sana kwenye msimu wako saa hii, usione jaribu, ila uone Mungu anayeondoa majaribu. Usione hilo pito, ila uone Mungu anayeondoa hilo pito. Sema amina. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna mtu mmoja anaitwa Daudi, alitoka porini akaenda vitani, akakutana na jeshi la watu wengi, akakutana na jeshi la Wamisri, no, sio la Wamisri, la Wafilisti, ambalo kiongozi wao anaitwa Goliath. Lakini yeye Daudi yuko upande wa Israeli. Israeli wanaongozwa na mtu anaitwa Sauli. Sasa kwenye ile vita kulikuwa na matisho, lakini katika hatua zote za Daudi mpaka kushinda, hakuna mahali alitumia akili zake, ila kila hatua alikuwa anamkiri Mungu na akashinda. Ninakuombea katika vita yako, kamkiri Yesu, utaona kushinda katika jina la Yesu Kristo. Na mtu mmoja aseme amina. Jina la Bwana libarikiwe. Usije ukaruhusu macho yako yakaona jaribu kwamba ni kubwa. Jaribu likija lionyeshe ukubwa wa Mungu wako, yaani umuone Mungu ni mkubwa kuliko hilo jaribu, na hilo jaribu litaondoka. Jina la Bwana libarikiwe.
Huyu mtu anakuja anasema, sikiliza, mimi nilikuwa porini, akaja simba, akaja dubu, akaanza kurukia wanyama. Mimi nilichokifanya, nilimrukia yule dubu ama simba, nikamrarua. Angalia, Mungu aliyenisaidia kule porini atanisaidia na hapa. Yaani kwenye hilo jaribu analionyesha ukubwa wa Mungu aliye hai. Kuna mtu mmoja anasema naye, hilo pito lako saa hii lipeleke kwa Mungu ambaye ni mkuu, hilo pito litayeyuka katika jina la Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema Goliath, unanijia we kijana mwekundu, unafikiri mimi ni wa hizo silaha? Angalia Daudi anasema, unanijia kwa mafumo, unanijia kwa fumo, unanijia kwa mkuki, lakini mimi nakujia kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi. Bado anamtaja Mungu kwenye nini? Kwenye vita yake. Lakini ni kwa kiwango gani umelia ukaona umeachwa, ukaona umebaki peke yako? Kwenye hii ibada, kama kuna vita ya toka tumboni, kuna ushindi wa toka tumboni katika jina la Yesu. Na hata kama hiyo vita umekutana nayo njiani, tunakomea kwako, kizazi chako hakitaambatana na hiyo vita katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Kuna mtu ananielewa hapa? Sasa ngoja niendelee kidogo hapa. Nina muda mchache sana na wewe, unisikilize kwa makini. Huyu mtu anaitwa Isaka na Rebeka walipoona wanakawia kupata mtoto, wakaenda wakamwomba Bwana. Hiyo ilikuwa ni pointi ya msingi. Sasa Mungu akawajibu, ninajua umetoka ulikotoka, ninajua kuna mambo umekuja nayo kwenye ibada, hakuna wa kumweleza. Na hata kama umewaeleza wanadamu wakashindwa kukusaidia, amini neno hili, yule Mungu aliyemjibu Isaka na Rebeka yuko hapa, atakujibu na wewe katika jina la Yesu Kristo. Pale ambapo wanadamu wamekosa majibu, hapo ndipo Mungu anaanzia. Na ibada hii sina mashaka 100% nikisimama hapa, kuna mtu kwenye hii ibada Mungu anakutana na wewe kwenye hii ibada saa hii, saa hii, kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Kama Isaka, hebu tuseme kama Isaka na Rebeka walipoomba na Mungu ukawajibu, na mimi najiunganisha na wewe Mungu unayejibu katika hili. Ninaomba dhihirika, e Yesu, piga makofi na vigelegele mbele za Mungu aliye hai. Wakamwomba Mungu, alafu Mungu akawajibu. Mungu tuliye naye ni Mungu anayejibu kwa moto. Unachohitaji ni kuamini. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu tuliye naye yuko hapa. Hata wewe unayetutazama saa hii, Mungu yuko hapa. Sio wa kesho, sio wa baadaye, ni wa dakika hii katika jina la Yesu Kristo. Na anajibu kwa moto. Anasema ukiamini utauona wokovu wa nani? Wa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Na mwenye imani anaamini vitu hata kama havijatokea, anaamini, anaamini. Na wewe amini katika jina la Yesu. Mungu akawajibu na mama akabeba ujauzito. Kwa nini umekuja ibada leo? Kwa nini tuko hapa na una vitu vingi vya kufanya? Ni kwa sababu una haja na Mungu. Kuna mahali unataka kumwona Mungu, kuna mahali unataka kuvuka. Na mimi nakuombea ukiwa umekaa hapo hapo, Mungu aanze kushughulika na wewe katika jina la Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa somo langu linakuja hapa. Mama akaamini kwamba nina ujauzito. Angalia, vita ikaanzia tumboni hapo hapo. Tena hajabeba mtoto mmoja, amebeba mapacha. Unisikilize kwa makini, ni mapacha ambao wametungwa siku moja, siku moja, sio siku mbili, siku moja. Baba mmoja, mama mmoja, watoto wawili wakatokea katika tumbo. Sasa mama akaanza kuona vita tumboni. Ndio hapo tunapata kichwa cha somo, vita yatoka wapi? Tumboni. Tungetegemea kwa kuwa ni mapacha, kama wameinuliwa wainuliwe wote, kama ni kubarikiwa wabarikiwe wote. Lakini kwenye kilo tumbo huyu anapata kibali kwamba huyu mdogo atakuwa mkuu kuliko mkubwa, tena mkubwa atakuwa mtumwa wa mdogo. Wanatoka katika tumbo, huyu amebeba neema, huyu amebeba roho ya utumwa. Niambie, huyu mtu anachomokaje? Wote unawapeleka vacation, wote unawapenda, wote unawapeleka shule. Huyu anaelewa, huyu haelewi. Nafika mahali huyu anafanikiwa, huyu hafanikiwi. Mwingine anaweza kusema wewe umeiba nyota yangu. Sio nyota, ni vita ya toka tumboni. Hajahusika mchawi, hajahusika mganga, hakuna mizimu hapo, hakuna mchawi aliyeloga, lakini toka tumboni. Sasa naomba nikuulize kanisa, huyu mtu ameanza na vita ya toka tumboni, hajajua vita yake imetoka wapi. Ataenda kwa waganga, atajaribu kupambana, lakini hatachomoa, kwa sababu misingi ya kuzaliwa kwake imebeba roho ya utumwa. Na unashangaa popote anapoenda, hata kakiwa ka Sunday school, yani kanakuwa mtumwa wa wenzake. Unaweza ukashangaa ni bingwa wa kutumwa. Wewe unadhani wewe ni bingwa sana, unapendwa sana na mwalimu, kumbe wewe ndiye kabisa una vita toka tumboni, utumwa. Angalia vitu unavyotumwa. Utumwi kwenda kuchukua vitabu, utumwi ubaoni kusolve Archimedes principle. Unatumwa bakora za kukushughulikia. Mwambie jirani, vita toka tumboni. Unaenda shule, baba mchungaji, tusameheane sisi wa zamani kidogo. Unasikia good luck come here. Yes sir. Zamani hamna cha yes sir. Hii nimeibia tu, ni Kiswahili. Kiingereza kilikuja juzi juzi, wote tunajua. Wale wa Kiswahili mwanzo mwisho tupungiane hewani. Jina la Bwana libarikiwe. Mwalimu anakuja darasani, wanafunzi hamjambo, hatujambo mwalimu. Mwalimu wa somo gani? Hesabu. Anapita namna hii, unasikia we njoo hapa, nenda kamuone mwalimu Ngotonye yuko pale. Unakuta mwalimu Ngotonye amekaa hapa, unapewa hela ya kutosha, unaambiwa kachukue nyama buchani. Yaani wenzio anaingia somo la hesabu, wewe ni nyama buchani, na unaona umependwa. Waliotumwa nyama tupungiane hewani. Tupeni ripoti ya saa hii. Wakati wenzenu wanapambana na hesabu ya kubwa kuliko ndogo kuliko kugawanya, wewe uko unapambana na mifupa ya bucha. Tuambie, ulipatanishwa na nyama, una wiki hujainunua, ulitembea kifua mbele namna hii. Inaanzaga taratibu, unafika mahali wapendwa, kuna vitu vingine vikitokea kwenye maisha yako mpaka unashangaa. Kuna kijana mmoja, baba mchungaji, na hii narudia, nilimwambia siku nikikukuta kwenye hii hali. Unajuaga mimi huwa ukiniangalia niko simple sana, lakini kwenye anga zangu huwa yani najijua mwenyewe. Sema amina. Nikamwambia nikikukuta tena kwenye hii hali Kwa kweli kitabadilika. Akaniambia ni kwa nini? Nikamwambia hujielewi. Huyu mtu hakosagi msiba wowote. Tupungiane hewani. Sasa msije mkasema msiende kwenye misiba, kwa sababu hata mimi mkisikia nimelala natamani mkipata taarifa mpaka na watoto wote mje, kwa sababu niliwahubiria. Sema amina. Kwa kwenda kwenye msiba ni sawa, hakuna shida. Sasa hii ngoma, huyu kijana anaendaga kwenye msiba, akishafika namna hii huwa hali na hajawahi kuwa na machozi, na ana nguvu, huwa haugui, hajawahi kushindwa jambo. Akifika ni bingwa wa kupanga viti, anapanga viti. Tumpigie makofi huyu kijana. Haya, piga makofi. Yes. Anakuja yeye mwenyewe anauliza, jamani, kuna ni kipindi cha nini? Anaambiwa ni kipindi cha kugawa maji. Akishika hivi, akigawa mpaka hapa, anajua alikoishia. Akienda anakuambia we umekuja sasa hivi hujapokea. Yani kuna bingwa akikuangalia usoni anajua we unarudia, we unarudia, wewe bado. Lakini kuna watu wamekaa hivi ni kama vile wapo hawapo. Hii ngoma haiangalii jasho wala hajipangi kwa kuvaa. Yani akitoka anajua wajibu wake. Akimaliza hapo anaingia kwenye chakula. Ile sahani akilibeba namna hii unasikia pa pa pa. Kama ni maji kunawisha ni ta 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 ta. Ni kila msiba. Sijasema msiba mmoja, ni yote. Hawako wengi, wako wachache. Ile akimaliza ngoma ile chakula kimeisha pap, amemaliza pale mwisho, huku sahani zimeisha, ngoma inahamia kwenye sahani, inaanza pa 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 pa. Akimaliza sahani, kuna chupa za soda zisibiwe, anaingia kwenye chupa ya soda, watu wanapiga makofi. Ile tu amemaliza kukusanya sahani zote, chupa zote, ameweka kwenye kreti kila kitu, anasema nile, anakuta wamama wako anaosha sufuria. Na aliwahi kwenye msiba. Hata kama ni msiba wa kwako, unajisikiaje juu ya huyu mtu? Na msiba ukisha, haki ya nani? Wanavyomfungia vyoo, hakuna mtu anamuona, hakuna mtu anamuona, hakuna mtu anamuona. Kuna watu wako hapa, kila msiba wa familia, uwe Dodoma, uwe Mwanza, wapi unaenda huku na marejesho 100, alafu unaenda, alafu unaambiwa lia lia. Kuna makabila hapa. Kuna mtu mmoja nilikuwa namuona hapa, yuko hapo, kabila lao linalia kulingana na huyu mtu alivyokuwa. Jina la Bwana libarikiwe. Alikusomesha, tulia kidogo. Nakumbuka ile sukari aliniletea, tulia kidogo. Alafu anaweka na breki, wanasema huyo nani anakuja, anza kulia. Yani wanalia, yani kulingana na mambo yanavyoenda. Ukimaliza wewe uende kwenye msiba, wewe ulie, nyumbani kumebaki kimya. Ile tu umemaliza msiba na umekaa wiki unasimamia watoto kupika mpaka kila kitu kimekaa sawa. Subiri ni ubarikio wa mtoto wako. Unaomba 20,000 ya shati, unaambiwa niko kwenye madeni, Mungu atusaidie. Hakuna anayekuangalia. Inua mkono wako juu, sema kwa jina la Yesu, ninakataa vita ya toka tumboni katika jina la Yesu. Piga makofi na vigelegele mbele za Mungu aliye hai, sema amen. Alafu nikusaidie kitu kingine. Ibada hii nimekuambia ni ibada ya kipekee. Huyu mtu ni kitu kimoja tu kinachofungwa kwenye maisha yake. Ibilisi hafungi kitu kingine chochote, anafunga ufahamu. Hutakaa uelewe majira. Hata ukikutana na ndugu zako uliosoma nao wanapiga hatua. Unaweza ukakutana na binti ambaye alikuwa ni wa mwisho darasani, alafu anaendesha hapo akasimama akakwambia, Nick, ni wewe? Anasema oh my God, Unamwambia ni mimi, uko wapi? Niko CRDB. Alafu nasema angalia angalia basi kitu kidogo. Anaifungua ile pochi namna hii, unaona kabisa manyekundu yale, euro zile 5,000 anachagua. Unashangaa buku inanyanyuliwa na vidole vya pap, unapigwa buku alafu unaondoka. Yaani ukizidi hiyo buku tena, alitegemea kuwe na noti ya 500 ndio ingekuwa saizi yako. Alafu anakupandishia vio, alafu unasoma namba E, alafu pale kuna Subaru, mdogo wake anaitwa Forester, ametulia pale. Ngoma inakuashia namna hii, unaona imekuja kushoto, huyo mchini. We uko unatembea saa 8 kasoro dakika 10. Si miguu ukitembea hivi ni saa 8 kasoro dakika 10. Angalia. Wewe kana namna hii kama sio saa 8 kasoro dakika 10 hivi. Ukishaona mtu anatembea hivi ni saa 8 kasoro dakika 10. Wewe fanya hiyo miguu alafu chora saa. Utakuta tu ngoma moja iko kwa 8, ngoma moja iko kwa 2. Saa 8 kasoro dakika iko kwa 10, hii hapa iko kwa ngapi? Kwa 2. Kwa hiyo ukikuta huku ni 10, huku ni 2, ndio inakaa hivi. Ni saa 8 kasoro dakika 10. Kwa sababu lisali moja lina dakika 60. Kwa hiyo pale kwa 50 unajua tena iko 10, na huku kwenye 2 ndio saa 8 kasoro dakika 10. Ndio hapo utajua marage si mboga, wapare wanapikia nini? Makande. Tumalizane, sema amen. Class, are we together? Clap hands for me. Kinachokamatwa mbali na kucheka ni ufahamu. Huelewi majira ya kujiliwa kwako. Yesu anaenda Yerusalemu, anaona magorofa. Mimi ninajua, labda nisiseme hiyo. Yesu alienda Yerusalemu. Yerusalemu imejaa magorofa miaka hiyo, sio sasa hivi. Sasa Yesu anafika namna hii, anasema laiti ungejua yapasayo nini amani. Ninachokiona mimi Yesu, kuna majira yanakuja kwenye haya mnayoyaona halijasalia jiwe juu ya jiwe, lakini yamefichwa machoni pako. Kwa hiyo nini kinaachiliwa kwako? Ni majuto. Saa nyingine baba mchungaji, hata neema ikija ya injili watu wanahamishwa, badala ya injili wanaangalia ni nani ananihubiria, na hapo ndipo unapokamatwa. Hakuna ibada yoyote ya mwanadamu, hakuna ibada iliyobeba jina la mtu. Ibada pekee ni ya Mungu tunayesema yuko hapa, hata sisi tumesimama hapa kupitia huyo Mungu. Sema amen. Sio mwanadamu anaokoa, sio Mungu, sio mwanadamu anaokoa, wala mapepo wala uchawi. Hapana, Mungu. Na kila mmoja ametoka alipo. Tuna watu wamepita hapa, tuna vijana hapa hawana amani, kuna watu wamechoka, yani kijijini hakuendeki, hapa mjini hakukaliki, na kuambia amekaa hapo kwenye kiti. Hata wengine wako hapa wanatamani ibada isiishe, manake akitoka hapa changamoto iliyoko nyumbani. Huwezi amini. Nataka leo tufanye jambo la imani. Vita yako iliinuka mara ya kwanza, lakini haitainuka mara ya pili. Hata kama ilianzia tumboni, yuko Mungu anayeweza kuiondoa, kwa sababu iko neema. Kama unatembea na hiyo vita, iko neema ya kufunguliwa. Iliinuka mara ya kwanza, haitainuka mara ya pili. Hebu nikusomee tu hili neno basi, alafu nikupe maelekezo tunaombaje kwa jina la Bwana. Sema amen. Sema amen. Angalia kile kitabu cha Nahum, ile sura ya kwanza na mstari ule wa 9 mpaka wa 13. Unisikilize, nasoma kiroho, nasoma kiroho. Nahum 1, Nahumu, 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 Mu, M-U.
Nahumu ni kitabu cha nabii hicho. Ni wanaosoma Biblia tu anakutana nacho kwa mwaka. Wengine mna miaka 20 hamjui kipo kwenye Biblia. Kinaitwa Nahumu. Mnawaza nini juu ya Bwana? Ya Bwana. Sema amina. Mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha mateso, hayatainuka mara ya pili, kwa sababu yaliinuka mara ya kwanza. Ila Mungu anasema mnawaza nini juu ya huyu Mungu mwenye nguvu, huyu Mungu anayesikia maombi, huyu Mungu anayefungua waliofungwa? Mnawaza nini juu ya Mungu aliyegawanya bahari ya Shamu? Israeli akapita. Ana uwezo wa kuigawanya bahari yako na ukapita saa hii kwa jina la Yesu. Anasema yeye atakomesha mateso, hayatainuka mara ya pili. Kwa maana wangawa kama miba iliyotatana. Yani majaribu yako ni hili lile, yanakuchoma kama miba iliyotatana. Anasema hivi, na kunyweshwa kana kwamba ni katika kunywa kwao, wataliwa kabisa kama mabua makavu. Angalia, ametoka kwako. Aniaye mabaya juu ya Bwana, atoaye mashauri yasiyofaa kitu. Mstari wa 12, Bwana asema hivi. Hebu piga kelele, sema Bwana asema hivi. Ijapokuwa wana nguvu zilizotimilifu, ijapokuwa ni wengi, hata hivyo watakatwa, naye atapita na kwenda zake. Ikiwa nimekutesa, sitakutesa tena. Piga makofi mbele ya Bwana. Ulipita, lakini si sasa. Nijapopita kati ya hilo bonde la uvuli wa mauti tangu kuzaliwa, lakini kuna ambaye amenihakikishia mateso yangu ni mwisho, vita yangu ni mwisho, katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Anasema na sasa, kanisa sema na sasa, nitakuvunjia nira yake, nami nitakupasulia mafungo yako. Sema amen. Ukiwa umekaa hapo kwenye kiti, umelisikia hili neno na umeamini kabisa ya kwamba yuko Mungu anayeshughulika na vita ya toka tumboni, ambaye mateso yangu yaliinuka na anaweza kunisaidia. Kwa sababu ili ujue kuna vita ya toka tumboni, kanisa sema ehe, utakuwa ni mtu wa bidii, lakini hutaona mafanikio. Bidii. Ni Esau ni mtu wa bidii, ni mtu wa kupambana. Akitumwa mawindo anaenda anavunjika porini, miba ya kwake, milima ya kwake, lakini mafanikio yanakuja kwa tabu. Na kuna mtu wa namna hiyo, unaamini kabisa yuko Mungu anayeweza akaingilia kati hiyo shida, na unayo na unahisi tangu kuzaliwa kwangu mpaka saa hii kuna jambo kubwa linatesa maisha yangu. Sijakwambia vita toka tumboni inakamata kila upande. Unaweza ukawa na elimu, ukawa na pesa, lakini tatizo likawa kwenye afya. Unaweza ukawa una hela, una ndoa, ina kila kitu, hiyo ndoa isiwe ya amani. Unaweza ukawa kwenye familia ukashangaa, hii vita ilikuwa pale, imekuja hapa tayari imenikamata. Ni kitu kinachopita kwenye damu ya familia. O, lazima nilikwambia we unatembea kwa tathmini juu ya maisha yangu. Kuna mambo yanayojirudia rudia. Nimewahi kuomba na watu hapa, sio mmoja, wengi, na mnanitazama. Na niliposimama nilisema hili halitajirudia tena, na miaka imepita halijajirudia kwa jina la Yesu. Lakini sio Mlawi, ila ni Mungu wa hii madhabahu kwa jina la Yesu. Wala ukija hapa usidhani unakuja kwa Mlawi. Njoo kana kwamba unakuja kwa Mungu, kwa sababu hata mimi ninayeomba na kuongea hapa ninakuletea kile Roho alichonituma. Sasa umekaa hapa kwenye kiti, unaona kama mimi tangu kuzaliwa vitu ni vinaenda kwa ugumu, ili eneo hili. Wapendwa, ulishawahi kuja hii Dar es Salaam? Kwa wale wasiojua Dar es Salaam, Dar es Salaam inaanzia upande huu Kibaha tu pale mbele yake, Wale mlioenda Bagamoyo, kuna daraja moja liko hapo baada ya Bunjubi, hapo ndio Dar es Salaam inaanzia. Sema amina. Yaani hii Dar es Salaam inaenda hivi mpaka inapakana na Mkuranga. Hii ni kubwa, ina Kigamboni. Lakini kuna mtu kabisa anakwambia nina mwaka wa 15 nimetafuta kiwanja sijapata. Lakini sisi tunaopita na magari tunakutana na bosi kwezi. Mpaka wametuwekea maspika, baba hujakutana nayo. Wambia 20 kwa 20, milioni 1 unaiona pale. Lakini ukifika nyumbani kuitoa hiyo milioni 1 unaona kama unakufa. Unabaki unasema Bwana Yesu asifiwe, asifiwe sana. Namshukuru Mungu maana aliyewapa wao ndiye aliyeninyima mimi. Mungu yupi? Uko hapa unaona hiyo hali, wewe kimbia hapa, hatusimami, wewe uje tu na kusubiri hapa kwamba mtumishi, nahitaji hayo maombi nitoke. Wewe simama tu kwenye kiti, njoo hapa. Nataka niombe hivyo. Nilikuwa nakupa hiyo akili kwamba nahitaji neema ya kufunguliwa. Unajua kuna watu wako hapa ni mpaka kanisa lisimame ndiye anakuja mbele. Ila ukisikia rohoni, hata kama ni mtu mmoja namtaka hapa, tuje tuombe kwa jina la Bwana. Ukiwa umekaa kwenye kiti, ukiwa umekaa kwenye kiti, wala usisimame. Na ninaomba mkae mstari mmoja tu kabisa. Unasema ni mimi, ni mimi. Yani sijawahi. Yani hii shida, yani nimetumpaka kidogo nataka kuizoea. Mchungaji alisema hakuna maskini jeuri, si ndio eh? Hakuna. Wewe sogea mbele kama mstari mmoja tu. Na tunafanya jambo la kiufunuo kwa jina la Yesu. Wewe sogea mbele tu, usisubiri yule. Kwa Yesu unakimbilia kama ulivyo. Aya, kwaya kuu, sikilizeni. Msitokee huku kule. Nyie watu wa mama, kule, tokeni kule. Ni ruksa kutoka, lakini kule sasa ili watu wapite katikati. Mbarikiwe wapendwa. Mmeimba vizuri sana. Kabisa. Wewe simama tu hapa mbele. Ni jambo la kiimani. Jambo la kiimani. Sasa inawezekana watu wanatafuta kazi miaka na miaka wapate. Wengine wamesoma, wengine ni mambo ya magonjwa, wengine mikosi, wengine balaa. Yaani umefika mahali kila unachofanya kinakufa, hakiendi. Yaani umefika mahali babu alikuwa na huo ugonjwa, wewe unao, mtoto anao, udhaifu wako unashangaa tu. Hiyo ndio maana yake. Wewe sogea tu hapa mbele, kama mstari mmoja kwa jina la Yesu. Wengine unatafuta kazi, kuna mtu anatafuta hata kazi ya ndani lakini hapati hiyo kazi ya ndani, hapati kabisa. Naomba wote walioajiriwa huko ndani msimame. Yaani umeajiriwa, una kazi, wewe simama tu. Si Mungu amekupa hiyo kazi? Wote mmeajiriwa eh? Amina. Sasa naomba ninyi hapo mnyoshe mikono huko mbele. Nyosheni, tunawaombea hawa. Kama wewe ulivyofunguliwa huo mlango, kafungue na mlango wa watu hawa. Alafu tutaomba mchungaji atawabariki kwa jina la Bwana. Ukitoka hapa nenda kaombe. Somo halijaenda mahali, ndio utangulizi wa somo. Kuna namna ya kutoka hapo kwenye vita ya toka tumboni. Sasa endelea kutulia, tembea kwenye utakatifu, mlingane Bwana. Kuna neema ya kufunguliwa. Hilo teso halitainuka mara ya pili. Sema amina. Walioko kule nyosha mkono, walioko kule nyosha mkono, nyosha. Hata kama ni sekta binafsi, una kazi, unajua kabisa hii ni kazi na ni kazi kweli kweli, inaniweka mjini, nasomesha, na kula, navaa. Wewe simama tu, muombe mtu mmoja aliyeko hapa. Hata nyie mliokaa, unataka huo upako uje juu yako, ombea aliyeko hapa kwa jina la Yesu. Nyosha mkono wako huku mbele, wala usichoke kabisa. Hebu nyie mlioko hapa mbele sema, e Bwana Yesu, niko mbele zako, nimekuja kama nilivyo. E Mungu uliye hai, usitazame dhambi zangu, lakini e Bwana, tazama toba ninayokuja nayo mbele zako. Ninajua wewe Yesu ulidhihirishwa ili uzivunje kazi za adui kwenye maisha yangu. Ninakusihi kwa jina lako Yesu, kila giza lililoko mbele yangu saa hii, hilo giza liondoke, huo mkosi uniachie, hicho kifungo kiniachie, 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 kiniachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Endelea kusema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mungu uliye hai, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu usikie maombi, unayejibu kwa moto, ona machozi yao, ona kilio chao, ona maumivu yao. Wamekuja, wamekuja na kila mzigo waliobeba, haijalishi waliupokea kwa vizazi vilivyotangulia, haijalishi ni matamko, haijalishi ni laana ama mikosi, lakini Yesu, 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 shughulika, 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 shughulika kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, waombe, waombe, waombe. Wewe uliyenyosha mkono, omba. Unapomwombea wa mwenzio, Mungu anasikia maombi yako. Mungu anasikia maombi yako. Ukiombea mwingine unapata zaidi, unapata zaidi, unapata zaidi. Sukuma hayo maombi, mwambie Mungu, sikukupa fedha wala dhahabu ili unisaidie, lakini ni neema yako. Ninaomba neema hii iambatane kwa watu. Mwambie Yesu, ninasali nao, ninakaa nao. Yesu, nimebeba uchungu, nimebeba uchungu juu ya mwanamke, juu ya mwanamke aliyeko mbele, juu ya kijana aliyeko mbele. Nenda mbele za Bwana, hata kama umekaa, endelea kuomba. Mwambie Bwana, kwenye lipito, kwenye lipito Yesu niachie, kwenye lipito Yesu niondoe. Ndio, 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 ndio. Uguse sasa, uguse sasa, uguse sasa, uguse sasa, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Ndio, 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 ndio. Hiyo nguvu inashuka, hiyo nguvu inashuka. Endeleeni kuomba watumishi wa Bwana, endeleeni kuachilia upako. Kuna vifungo vinaachia, kuna vifungo vinaachia, kuna giza linaondoka, kuna giza linaondoka, kuna giza linaondoka. Mwanamke, omboleza juu ya mtoto wa mwenzako. Hilo pito la mwenzako huwezi kulibeba. Ingekuwa ni wewe usingeweza kuvuka. Mwanaume, ombea mwanaume mwenzio, ombea mtoto wa mwenzio. Ndio, ndio, vingine vimekaa kwenye kifua, vinatoka, vinatoka, vinatoka. Mwachie, achia hiyo miguu, hata kama ni uchawi, hata kama ni ushirikina, achia, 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 toka. Yes, kwa jina la Yesu.
Jesus.
Avitaka, avitaka. Yes, achia, achia, achia vipande, vipande, moja, mbili, yes, tatu, achia, toka kwa jina la Yesu. Kila mkatale, kila kamba ya mauti ikuachie kwa jina la Yesu Kristo. Kanisa zima inuka, kanisa zima simama, nyosha mikono yako miwili juu. Kama uko kwenye ibada na unaamini katika maombi, niliwaambia mkae kwa sababu kuna watu wazee miguu inauma na tutamani kuwachosha. Inua mikono yako miwili juu, sema: E Bwana Yesu, peleleza ndani yangu ikiwa kuna njia iletayo majuto.
Eh, Bwana ilikuwa ile
Yesu kanirehemu, Yesu kanifungue. Hili pito limeleta majeraha na maumivu na kilio kwenye maisha yangu, lakini saa hii ninaamini iko neema ya kunifungua. Ninaomba e Bwana uniweke huru kwa damu ya Yesu Kristo. Wote tuseme amen.
Jesus. Jesus.